Tulifanya mkutano wa ndizi Moshi, na tulipanga kufanya mkutano wa kitaifa wa mkakati wa kukuza zao la ndizi Tanzania nzima. Sasa niko elimu, lakini ndizi bado ni uti wa mgongo wa uchumi wa Rombo. Na wenzangu hawakuniangusha, walinikumbusha, ulituambia tusaidiane kuja kuendeleza zao la ndizi na kuweka watu kwenye vikundi waweze kulima ndizi. Asanteni sana TAHA kwa kutimiza ahadi yenu mlionipa, japo mimi sio waziri tena wa kilimo. Asanteni sana, tuwapigeni makofi. Kwa nini ndizi ni muhimu? Amelizungumzia ndizi linakupa uhakika wa chakula. Kahawa ni muhimu, lakini kama unalima kahawa tu ukakosa soko utakula kahawa. Kahawa ni muhimu sana. Ndizi usipopata soko bado ni chakula nyumbani, tena hata cha mifugo, sio bwana, sio jamani? Kwa cha kwanza ndizi ni chakula, lakini pili, ndizi ni zao la biashara kubwa kuliko ambavyo tunajua. Nawaambieni, nchi ya Ecuador ni kadogo sana, kako Latin America, kanauza ndizi kanapata zaidi ya dola bilioni 2 kwa mwaka. Inazidi mara kadhaa fedha ambazo Tanzania yote inapata kwa kuuza kahawa nje ya nchi. Uuzaji wa ndizi kutoka Ecuador kwenda nje unazalisha fedha nyingi zaidi kuliko fedha zote za kahawa tunazolima hapa Tanzania, kuanzia Kagera, Kigoma, wapi, kila mahali, changanya zote kwa mwaka. Kwa ndizi ni zao la biashara vile vile. Sisi ndizi ni chakula cha kupika, wenzetu ndizi ni matunda. Wanakula na hawali kisukari, wanakula hiyo ndizi ambayo maua mazuri pale, wako wanaeleza, wao Kiingereza inaitwa Cavendish, ndio Kimalini. Hapa sisi tunazo tukapika na tukauza. Na nikiwa waziri wa kilimo tulianza kampeni ya kujaribu kuuza ndizi Ukraine, amini usiamini. Wakaja hapa tukazungumza nao, tukakaa na TAHA, wakacheki wakasema jinsi mnavyolima ndizi hatuwezi kuuza. Nasema kama mngelima vizuri kwa mpangilio, ili soko litabadilisha uchumi wa hapa moja kwa moja. Lakini sio kwamba huyu anavuna leo, yule anavuna pale, lazima muende kwa mkakati, mnavuna kwa wakati mmoja, yanakusanywa kwa pamoja, yanapelekwa kwenye meli, yakifika kule yanaingia sokoni, ndio ndizi zinaanza kuiva. Baada yake wakaanza kuuza tangawizi. Tukiwa hapa wakaanza kupeleka makontena tangawizi, wakaniambia badilisha kilimo cha ndizi Tanzania ili muweze kupata soko la dunia. Hapa Arabuni hapa wanakula ndizi nyingi, zinatoka Latin America, zinatoka Philippines, hapa tunaweza tukalima ndizi hizo. Niko waziri wa kilimo, tulizungumza na kampuni ya Twiga. Hawajaja leo. Tukakubaliana waanze kununua ndizi. Na actually nikawaahidi wakija kuchukua kwanza nitawachinjia dume la ng'ombe. Kwa wakati wanakaribia kuja kuchukua ndio hapo tena tumeenda elimu, tunafanya kazi huko huko. Lakini wakija dume la ng'ombe nitachinja vile vile. Na najua walivyokuwa wanakuja watu wanasema bei si nzuri. Ni kweli, lakini bei kwenye mazao ya kilimo lazima uangalie swala linaitwa tija. Kwa sababu tunachohitaji ni kipato kuliko bei. Kwamba kwa eka moja uvune zaidi. Na wakati nikiwa waziri wa kilimo nilikuwa na kauli mbiu, sijui watu kama walinielewa. Tunataka mazao tunaolima na kutumia humu ndani bei yake ishuke sana, lakini kipato cha wakulima kiongezeke sana. Inawezekanaje hiyo? Inawezekana tu kama ekari moja ulikuwa unapata, kwa mfano mahindi, ulikuwa unapata magunia 10, ukipata magunia 40, hata bei ikishuka kwa nusu, bado kipato chako kitaongezeka. Inakuja kwenye tija. Na ufunguo wa kilimo ni tija. Anyway, sasa hivi nizungumzie ndizi. Kwa hiyo sisi kulima ndizi kunatuhakikishia chakula. Sasa hivi nimepita Rombo kule Lower Road na nilikuwa naongea na Dasi. Naambia naona kuna ukame na nimejaribu kufanya uchunguzi na hisi kidogo kuna shida. Kwa sababu kule kuna ukame, mavuno yanakuwa mazuri, kuna shida. Tumeongea na mamlaka yetu. Na tukazungumza tukasema huku kwenye ndizi huku unaweza usione hiyo shida kwa sababu unakata mgomba, unakata ndizi yako unakula, au sio jamani? Kule chini ukienda kule ndizi hamna. Kwa hiyo ndizi hizi ni food security kama ulivyosema Anton.
Lakini hatujaweza kupata mapato ya kutosha kutokana na ndizi. Bado. Watu wanasema maana ukiweka kipato kizuri watu watafanya kazi zaidi. Nimekutana na vijana tuliwapanga wameenda kulima Morogoro, nimekutana nao pale ofisini kwangu, ofisi ya mbunge pale. Wakaniambia tuko tayari, tumeshakamilisha kila kitu, tunapata mkopo wetu Equity, tunaenda kulima. Tuchukua vijana nadhani 40 kama sikosei hapa Rombo. Nikamwambia mbona wanasema tu watu wavivu? Wanasema wavivu sisi. Wewe tuonyeshe soko alafu tu wavivu sisi. Soko. Ni kweli watu sio wavivu. Hawa wanaoendesha boda boda hapo nafikiri ni kazi rahisi sana. Wakijua kuna soko wanaendesha. Uongo kweli? Wanahitaji tu soko la uhakika mahali pa kuuza, watafanya kazi. Sasa kwenye ndizi tunahitaji twende hivyo. Na TAHA tushikane mkono. Kitu mnachofanya mafunzo hii ni hatua moja kubwa sana. Lakini nitaomba, na nitaenda kuongea na Mheshimiwa Bashe, nitaomba na research zaidi ifanyike kwa sababu ukanda huu wa Rombo hali ya mvua si kubwa kiasi hicho. Nilitembelea mashamba ya ndizi Machame hapo kwenda Kibosho, upande huu hali ya mvua si kubwa. Ndio maana nilikuwa nauliza wataalamu, kule nilikuona zile ndizi unaambiwa unaweza kupata kiasi gani, hapa unahitaji wakati mwingine umwagilie maji. Wapi tutamwagilia maji? Tuna research kuhakikisha kwamba migomba hii inaweza kahimili wakati wa kiangazi, tukavuna vizuri. Tutahitaji research TAHA. Na sisi tuko tayari tuongee na halmashauri na mwenyekiti yuko hapa kutafuta eneo ambalo tunaweza kufanya research ya kilimo cha ndizi ambacho hapa Rombo kinahimili zaidi. Lakini bahati nzuri nimeambiwa kutakuwa na shamba darasa. Nimesema liko wapi? Linaanzishwa kwa mama Yes. Linaanzishwa pale kwa kwenda Manda, sio? Ehe. Shamba darasa. Tunahitaji tuangalie. Tunapootesha wote tutaenda kuangalia mavuno yanakuwaje. Tuone kwa macho yetu. Alafu twende tuchukue utaalamu tuutekeleze. Kwa hilo tutaliunga mkono na tutapambana. Kwangu mimi nitapenda sana ndugu zangu wa TAHA, Maua Mazuri, NMB Bank, wadau wote, twende kwenye vikundi vya wakulima, ushirika. Ushirika ulituokoa zamani, ushirika utatuokoa tena. Kuanzisha eneo, tukisema hapa Mamsera juu, kama watu wakulima wengi wakakubali kujiunga, tukawasaidia wote miche, wakaotesha kwa utaalamu, watavuna kwa wakati mmoja, watadai soko, na sisi tuunganishe na soko, watu wapate hela mfukoni, maisha yaende mbele. Kwa hili tutakwenda nalo. Akishika mmoja tu hapa akakubali migomba mizuri, afu kaenda kule mwingine kule kule, ndio, lakini hatuwezi kupata soko kubwa, kwa sababu hatimaye lazima tuweze kuuza ndizi hizi ndani na nje ya nchi. Na sisi Mombasa ni karibu sana. Na TAHA naomba kutoa tena wito nilitoa wakati huo, kituo cha kukusanyia ndizi kanda kaskazini kikae Holili kwa ajili ya export, hapa Mamsera kwa ajili ya internal market. Watu msiweke mbali, pale pale mpakani pale. Cold room, ndizi zinawekwa pale, zikitoka pale Mombasa out, zinakwenda Saudi Arabia, Kuwait, wapi. Lakini tutaunganisha nguvu, maana na mimi nitakaa na wabunge wenzangu huko, tukae tuone namna kulijenga, lakini lazima tuanzie hapa. Kwa hiyo tuanze kuangalia ndizi kama zao la biashara, na ni zao ambalo vile vile linatupa uhakika wa chakula.